Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Sasa ile picha yenyewe inaonekana ya kizamani sana. Alafu pande huu kama imechanwa hivi.
Huitaki?
Sina maana hiyo. Lakini ujue picha hizi siku hizi hakuna. Alafu huyu ni wewe au ni mama yako kipindi alipokuwa kijana?
Huyo ni mimi, ondoa shaka.
Sawa, mimi nimeipokea hiyo. Lakini sasa hebu turudi kwenye mada yetu basi. Hivi ni kitu gani hasa kinakufanya wewe usinipeleke kwenye nyumba unayokaa?
Ujue watu tunalelewa tofauti, mila tofauti na hata dini pia tofauti. Uongo kweli?
Kwa hiyo hiyo ndo sababu inakufanya usinipeleke nyumba unaoishi.
Mimi naishi kwetu na wala sio kwangu. Nyumbani kwetu pale nishakuonyesha, au utapotea?
Sawa, na nyumba kweli ile pale. Lakini kwa nini tunaishia hapa sasa?
We nielewe tu, mimi nina maana yangu, na kama unanipenda basi nisikilize ninachokuambia.
Hapana. Mimi bana na wasiwasi ukweli kabisa. Yaani mimi nahisi wewe kuna mtu unaishi naye. Aidha ni mumeo au ni bwana wako. Na hicho ndo kinachokufanya wewe usinipeleke mimi pale.
Unataka kuniamini? Nipe hilo koti lako niende nalo. Kesho ukija utalikuta juu kwenye ubao kwenye kitanda changu.
Hapo sasa umenifurahisha kweli kweli. Odi odi onya.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo.
Nikusaidie nini?
Namuulizia dada mmoja hivi anaitwa Siwatu.
Siwatu.
Samahani lakini mzee wangu.
Jina hilo ni la mke wangu ambaye niliwahi kuishi naye hapa, lakini sasa hivi hayupo. Wewe Siwatu yupi unayemuulizia? Maanake unajua majina hufanana. Mungu wangu, huyu ni marehemu mke wangu Siwatu aliyefariki miaka 20 iliyopita. Hii picha nilipiga naye. Unaona, huyu aliyechanwa ni mimi. Wewe hii picha umepata wapi?
Ah, Unanichanganya sana. Huyu mwanamke wiki yote hii mimi nilikuwa naye. Na hii picha amenipatia jana. Na hapa kanielekeza yeye nije hapa kwamba ndo anaishi hapa.
Hapa tumekuonjesha tu. Huu ndio mwanzo wa filamu mpya ya kusisimua sana itakayokujia kwenye chaneli hii hivi karibuni. Jina la filamu hiyo ni Siwatu, mwanamke aliyefariki miaka 20 iliyopita. Siwatu. Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.